Ni kuvute nyingi sana. Clatous Chota Chama na klabu yake ya Simba hatimaye jana amewasili kambini akiwa pamoja na Fabrice Ngoma kule nchini Uturuki kujiunga na nyota wengine ambao wapo kule kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC, michuano ya klabu bingwa, Super League, FA pamoja na ngao ya hisani. Wakirejea kutoka huko itakuwa ni moja kwa moja kule Tanga kwa ajili ya maandalizi ya mechi za ngao ya hisani zinazoashiria ufunguzi wa pazia la ligi kuu ya NBC. Karibu tuzungumze na Gift Macha kuhusiana na swala hilo la Chama kuwasili kule Uturuki, nini maoni yake na kipi cha kudhihirisha Chama kutokana na ubora wake, lakini pia changamoto mpya sasa kutokana na usajili ambao umefanyika kwenye klabu ya Simba. Tutamgusia pia kidogo Shaban Idi Chilunda, lakini mwisho tutawagusia wananchi ambao wanakwenda kuadhimisha kilele cha siku ya mwananchi. Watavaa vyuti kama ilivyo kawaida yao. Karibu, naitwa Zaina Muhammad. Gift, mambo vipi?
Safi za kwako za.
Safi kwema.
Kwema, unapendeza.
Na nini tena?
Mashallah, mashallah. Kweli mwezi Ramadhani pale kidogo ule mfungo ulikupausha. Japokuwa ulipata thawabu, lakini umerudi kwenye ubora wako.
Umerudi kwenye ubora wangu. Asante, nashukuru. Tulimefahamu kwamba Chama tayari yupo kule Uturuki pamoja na Fabrice Ngoma mara baada ya vutani kuvute nyingi sana. Kitu gani ambacho nakitazama kwa Chama msimu mpya wa ligi ya NBC ukizingatia usajili ambao umefanyika Simba?
Ya, nadhani Simba walikuwa wazi kwamba swala lake la kimkataba lilikuwa likishughulikiwa. Nadhani walikuwa wanatamani walimalize haraka na walimaliza mapema, lakini taratibu za safari tulikuwa tunaona hazikuweza kwa wao kuwahi zaidi, lakini tunaona amewasili, angalau atakuwa na siku takriban kama 10 za kufanya mazoezi na wachezaji wenzake kabla ya kurejea nchini kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Simba Day. Kwao nadhani kwa wana Simba kwanza ni kitu kizuri, wamefurahi kwa sababu kulikuwa na hizo tetesi kwamba huenda labda Chama angeondoka tena, isingekuwa ni mara ya kwanza alishaondoka na wakaliona pengo lake. Wanatamani waone timu yao ikiwa imepata muonekano mwingine kabla ya Chama pengine kuondoka, si kwa wakati huu. Si vibaya mchezaji akiondoka kwenye timu na Chama ataondoka. Walikuwepo wafalme wengi kama kina Emmanuel Okwi na waliondoka, lakini si kwa wakati huu ambao Simba inatamani kuona inafika nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa, inaenda kucheza Super Cup, inakwenda kupambana kurejesha ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. So ni mtu muhimu kwenye vita hiyo kwa sababu yeye ni roho ya timu, ndo mtu ambaye anaamua timu icheze kwenye tempo gani. So ni habari njema kwa Simba kuona kwamba Chama amerudi kwenye kundi na ameanza kutrain na wachezaji wenzie.
Wanasema kikawaida au kwa ubora na uhalisia mzuri, pre-season nzuri inatakiwa iwe wiki 6 au zaidi. Amechelewa, wenzie pia hawakuwahi sana kwenye hizo wiki 6. Anaenda kupata siku takribani 10, inaweza kapunguza kitu kwenye maandalizi ya msimu mpya wa ligi.
Ya, inapunguza kiasi, lakini pia inategemea na yeye mwenyewe namna ambavyo alikuwa akijilinda, akijitunza na akifanya mazoezi kwa wakati ambao alikuwa akishughulikia matatizo yake. Kama alikuwa anafanya mazoezi na kujiweka fit, ni mtu ambaye utegemei kitapungua kitu kikubwa, kwa sababu tunajua uwezo wa kiufundi, uwezo wa kimbinu wa Chama unajulikana. Unategemea zaidi ni utimamu wake wa mwili kwa yeye kuweza kutoa hivi vitu viwili kwa ajili ya timu. Kama alikuwa na mazoezi, hautegemei kuona vikipungua sana. Lakini tunajua kwamba pia kuna wachezaji wapya wamekuja, pia ni vizuri kutrain nao muda mrefu kuweza kuzoeana na kujua mnakwenda kucheza vipi. Nadhani hicho ni kitu ambacho pengine makocha wengi wanapenda kuona wachezaji wakipata mazoezi mengi kwa muda huo wa wiki 4 mpaka 6 kabla ya kuanza kwa ligi. Lakini bali lake ni kwamba pamoja na kwamba timu ilienda mapema Uturuki tarehe 10 nadhani wakaanza mazoezi tarehe 11, 12, lakini huwezi kupata hizo wiki 6 kulingana na namna ratiba ilivyokuwa ngumu baada ya ligi ilichelewa kumalizika, lakini pia ligi inawahi kuanza, mechi za ngao ya jamii ziko mapema, huwezi kupata hizo wiki 6. Kwa hiyo walimu wengi wanategemea kwamba hadi kufikia mwishoni mwa Agosti wachezaji wengi watakuwa tayari ndio wameanza kupata ile fitness ambayo wanaitegemea. So kwa wao ambao wamechelewa ni namna ambavyo wanaweza kujiongeza kuweza kukava hiyo fitness yao na kuweza kwenda sawa na wenzao.
Inaweza kuleta ugumu kwa Robertinho kuamua nani aanze naye kutokana na baadhi ya nyota kusafiri makundi makundi. Walisafiri wa kwanza, wakaja wa pili, hawa kina Chama ni kundi la tatu sasa.
Sidhani kama ni shida sana kwa sababu ukiangalia Simba kikosi cha kwanza Kwa asilimia kama 80 kinafahamika. Kwa namna kuna maeneo ambayo unajua kabisa kwamba hawa wachezaji hawa wanakuwepo kama wako fit, kama hawana majeraha, unajua kabisa kwamba wachezaji hao wanacheza kwenye maeneo haya. Wachezaji wapi ambao wamekuja, tunaona kuna maeneo ambayo moja kwa moja unategemea wataweza kwenda kuanza. Mfano ukiangalia ameondoka Joshi Onyango, kuna shimo kwenye beki ya kati, unategemea pengine mechi za mwanzo anaweza akaanza Kennedy, lakini unategemea Shefondo Malone, unamtegemea kuanzia kwenye mechi za ngao, atakuwa ni mtu ambaye anakwenda kuanza kwenye eneo hilo. Lakini tunaona kwenye safu ya kiungo amekwenda kuongezeka Fabrice Ngoma, pengine unategemea namna kocha atakwenda kuopt kucheza, atakwenda kutumia midfield wawili au watatu, lakini kulikuwa kuna Mzamiru na Kanuti. Lakini tumeona ingizo la Kramo, unaona aliondoka Okra, winga moja unaona tayari inahitaji mtu, namna ambavyo anakwenda kuongezeka. Kwa hiyo nadhani ni ongezeko la wachezaji watatu sana sana kwenye kikosi cha kwanza ambacho kimezoeleka. So kama mwalimu una mabadiliko machache kwenye kikosi chako, huwezi kupata shida sana hata kama kuna changamoto ambazo mmezipitia kabla ya maandalizi ya msimu wenyewe. Lakini kama mabadiliko yanakuwa ni matano sita, unapata changamoto kwa sababu unakwenda kuingiza watu wapya wengi na hamjapata muda wa kutosha kufanya mazoezi pamoja. Ni ngumu kuanza kupata zile pattern, ni ngumu wachezaji kuweza kucheza pamoja na kukupa kile ambacho unakitarajia.
Ingizo la Shaban Idi Chilunda ambaye misimu kadhaa nyuma alikuwa bora sana, alikuwa mchezaji mzuri kwa eneo lake la ushambuliaji. Simba Sports wamemtambulisha kama nyota mpya kwenye klabu yao kama mshambuliaji. Anaenda kukutana na kina John Baleke, John Raphael Boko, Moses Phiri ambao msimu uliopita wamemaliza vizuri. Ukizingatia Baleke aliingia katikati ya msimu dirisha dogo la usajili. Anakwenda kuongeza kitu gani pengine kama atapata nafasi na kwa namna ambayo unamfahamu Chilunda?
Nadhani kama nchi tunakubaliana kwamba Chilunda ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa sana kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, kwa nyakati ambazo alikuwa kwenye ubora wake, ni mfungaji mzuri, ni mchezaji mwenye uwezo mzuri wa control mpira. Amekuwa na changamoto tu kadhaa. Nadhani la kwanza changamoto ambayo amekuwa nayo ni kwenye eneo la nidhamu. Nidhamu yake nadhani haipo kwenye standard ya mchezaji wa kulipwa. Lakini la pili limekuwa ni kujituma na kuweza kucheza kwenye kipaji kile ambacho alikuwa akionyesha mwanzoni kabla hajatoka hapa nchini na kwenda Hispania kabla ya kurejea. So kama ana kipaji kikubwa, ni namna gani ambavyo unaweza kumsaidia kukupa 100% ya kile ambacho anacho? Ni changamoto ambayo anayo Simba. Lakini cha pili ni kwamba Simba ina wachezaji mahiri kwenye eneo hilo. Jean Baleke umemtaja, yuko Moses Phiri, yuko John Boko, Badla Habibu Kiombo nadhani anatoka kwa mkopo. Lakini Boko tunajua anaelekea mwishoni. Simba wana kiu ya kupata striker mzao ambaye anaweza akaja akakaa pale kusaidiana na mastriker wa kigeni ambao wanakuja. Walijaribu kwa Habibu Kiombo msimu uliopita, hajaweza kuwapa 100% ya kile ambacho wanakitaka. Wameangalia, wanajaribu kwa nani mwingine, wanakwenda kujaribu kwa Shabani Idi Chilunda. Kuna changamoto ukiangalia sokoni ya mastriker wazawa. Nadhani ndio sababu ambayo imewapelekea Simba kwenda kumchukua Kiombo ambaye kwa miezi 6 hakuwa na, kumchukua Chilunda ambaye kwa miezi 6 hakuwa na timu. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa msimu uliopita ni mshambuliaji gani wakati mzawa ambaye alifanya vizuri? Utaona hiyo changamoto ni nani? Wengi hawakuwa kwenye ubora wao. Unamchukua nani ambaye anaweza kuja kucheza pale? Ni changamoto kubwa. Nadhani hiyo pia ni msukumo mkubwa ambao umewapelekea Simba kuangalia kuna mtu gani, wakaja kumkumbuka Chilunda ambaye ameshindwa kufanya vizuri Azam FC, wakamwacha dirisha dogo, lakini uwezo wake wanaamini kwamba kama wataweza kucontrol discipline yake, kama wataweza kumfanya ajitume, anaweza akawapa kitu uwanjani.
Wananchi ni kesho wanaenda kuadhimisha siku yao adhimu kabisa, utambulisho wa wachezaji, mechi za kirafiki na vitu vingi. Mabadiliko ni mengi kwenye benchi la ufundi ukizingatia kocha mkuu, msaidizi, baadhi ya walimu wengine, lakini pia na nyota waliopo. Kitu gani unasubiri kukiona kwa hamu sana siku ya kesho?
Ni burudani. Nadhani miongoni mwa vitu vikubwa vya kujivunia kwenye mpira wa Tanzania kwa kipindi hiki ni haya matamasha ya siku ya Mwananchi pamoja na Simba Day na Azamka pamoja na Singida, nao wana siku ya Singida.
Lakini haya matamasha kwanza yanatuma message ya namna ambavyo Tanzania tunaupenda mpira. Tumeona siku za Mwananchi zilizopita namna ambavyo walikwenda kuwa na siku bora sana, sherehe, mpangilio, kila kitu kilikuwa kiko bora. Lakini cha pili ni muunganiko wa soka na burudani, kwa maana kwamba kuna performance za wasanii wakubwa. Tunaona kina Rayvanny, kina Jux ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo. Hii ni ishara kwamba ni tamasha kubwa. So tunaangalia mwingiliano, namna gani ambavyo watu wa soka wanaweza wakaipata hii burudani ya muziki na soka kwa pamoja. Ni kitu ambacho nakitegemea kwa Yanga, kutakuwa kuna performance hizo kubwa. Lakini kitu cha tatu tunategemea ni kuona wachezaji wapya, hasa wale ambao hawajawahi kucheza hapa. Tunajua profile zao, tumeona wametoka ASEC, tumeona wametoka Marumo Gallants, tumeona wametoka Sports Club Villa. Tunataka tuone kitu gani ambacho watakionyesha kwenye siku yao ya kwanza. Lakini kitu cha mwisho ni mechi ya kimataifa ya kirafiki kati ya Kaizer. Tunajua Kaizer ni miongoni mwa timu kubwa Afrika. Ukizungumzia mwaka mmoja uliopita walifika nusu finali ya Champions League. No, sio nusu finali, walifika finali ya Champions League mwaka mmoja uliopita. Unaweza ukaona performance yao, walitoa Simba hapa kwa aggregate ya magoli 4-3. So ni timu kubwa, ni timu ambayo ina mafanikio zaidi kwenye soka la Afrika Kusini. Inakuja kucheza, waliwatoa kwenye Champions League kabla ya kuja kutolewa na Orlando Pirates kwenye Confederation. So ni timu yenye mafanikio makubwa sana kwenye soka la Afrika Kusini. Inakuja kwa mara nyingine Tanzania. Ni timu ambayo ina wachezaji wakubwa. Ni timu ambayo imewahi kuwa na mchezaji ghali zaidi Afrika kama Billiat. So unaweza ukaona namna gani ambavyo ni kitu kikubwa kwa Yanga kwenda kucheza na Kaizer kwenye mechi ya kirafiki. Ni heshima kubwa. So tunategemea kuona burudani. Ni kipimo kikubwa kwa Yanga, inakwenda kwenye Champions League kwa mara nyingine baada ya kushindwa kwa miaka miwili mfululizo kufika hatua ya makundi ya Champions League. Awamu hii wanakwenda kwenye Champions League, wanapata mtihani wao wa kwanza wa mechi ya kirafiki ya kuwapa ile testi ya Champions League. So tunategemea kuona burudani.
Shukrani sana.
Asante.